Now, the unending controversy over a piece of land in Dunga area of Mombasa is on the limelight again. This is after hundreds of families residing on that land were forcefully evicted this early this morning. This is the third time the residents are being evicted within the last 4 years. Our reporter John Juma visited the area and brings us this report.
Wanatufukuza pwani, pwani, mbona ameenda kubomoa State House? Mbona ameenda kubomoa State House?
Over 300 families in this area of Dunga Unuse have been rendered homeless and they'll have to spend their nights in the cold. This follows a forceful eviction which was conducted in the morning under the watch of security officers.
Twashangaa court order ni fake tangu ya mwaka juzi, ndio hiyo wanatumia mpaka wa leo. Sisi Kenya hii tutaelekea wapi? Wananchi wadogo maskini, matajiri ndio wanajulikana, eh? Nyumba hiyo wamenibomolea, sijui kama nitaenda wapi. Leo hii twadhulumiwa, sisi wananchi tutaelekea wapi? Mimi mwenyewe sijui mahali pa kulala.
Sisi tutakampu hapa kwenye baridi na unaona poti iko nyuma yetu. Upepo wote wa baharini utatupiga sisi. Na sisi tutavumilia na tuko na watoto wadogo, na mpaka sasa ninavyoongea na nyinyi mke wangu yuko police station ya Changamwe na nimejaribu kufuatilia, nimepigwa na askari. Angalia vile amenipiga na ananipiga sehemu ya uso sababu ya kuulizia mke wangu. Tutakuwa tunaoa tusiulize mabibi zetu wakidhulumiwa, ama haki itakuwa upande gani?
This is not the first time such kind of eviction is being carried out, and so residents of this area are crying for justice. The land in question is 5 acres, a controversy that has lasted for the past 3 years.
Whoever did this must have had another reason. Because if he had a genuine reason, he would have come to us as a county, sit down, presented to us a court order, give us a map of the area, so that we would have prepared our people. But this is a situation whereby we as a county, people disregard the county and they want just to proceed. But they are forgetting that the land issue is actually a devolved function.
And were they served with these notices earlier?
No. The people are not served with these notices.
Shida kubwa ni hii port ndio imetuchongea pakubwa sana. Maana yule contractor ametangaza kwamba by next year atakuwa anaimaliza. So they want to make sure pia wao washachukua hii sehemu.
Leaders claim that the members were not served with court order.
Currently katika hii plot number kuna ongoing case katika High Court of Kenya. So we are wondering kama OCS, OCPD watakuja hapa without a court bailiff, without the owner who is claiming to be the owner of this part of land, kusema hii sehemu ni yangu, hii na hii na hii ni yangu. Wanakuja tu na matingatinga, wamehaya vijana.
What we are seeing today is we are seeing a situation where the institutions that are required to protect the interests and the rights of the poor, but they have abdicated from their role and they are now leaving the poor's right to be trampled upon.
They want the president to come in to put this matter to its final conclusion.
The president, we love you, President Uhuru Muigai Kenyatta. Immediately baada ya kupatiana title deeds, pwani wanavunjiwa. Watu wanapokonywa ardhi pwani.
Tumekubaliana kwamba wasimame, waje watueleze mpaka wa ardhi hii hao wanaosema iko wapi. Because kwa sasa hivi the demolition was done without establishing where the boundaries are. The other people who have now been affected, yet their houses and their land do not fall within the disputed land. And for me, this is where I see.
Reporting for KTN News from Mombasa, I'm John Juma.